Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Mhubiri maarufu Ezekiel Odero wa kanisa la The New Life Prayer Center amekamatwa hii leo na maafisa ujasusi katika eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi, alipokuwa akijitayarisha kuelekea jijini Dodoma nchini Tanzania kwa mkutano wa mahubiri. Kulingana na kamishna wa ukanda wa Pwani Rhoda Onyancha, mhubiri huyo ana maswali ya kujibu kuhusiana na vifo ambavyo vinatokea kanisani mwake, kwa mujibu wa taarifa na vya vituo kadhaa vya hifadhi ya maiti. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, waumini wa kanisa hilo ambalo tayari limefungwa wameandamana kumtetea mhubiri huyo wakitaka aachiliwe.
Ilipotimu saa 4 na dakika 16, Mhubiri Ezekiel Odero wa kanisa la The New Prayer Center alifika katika makao makuu ya ujasusi DCI jijini Mombasa akiwa anajiendesha katika gari lake aina ya Lexus, huku akiwa amefuatwa na kikosi cha maafisa wa ujasusi na polisi wa kawaida. Pastor Ezekiel, ambaye waumini wake wanadai ana sifa ya uponyaji, alikuwa anasafiri jijini Dodoma katika taifa jirani la Tanzania kwa mkutano wa mahubiri na maombi. Baadhi ya washirika wakuu wa kanisa hilo waliozungumza na KTN News walikuwa tayari mpakani Lungalunga wakikaguliwa. Kukamatwa kwa Ezekiel kukawaacha njia panda. Kamishna wa ukanda wa Pwani Rhoda Onyancha anahoji kuwa kukamatwa kwa Ezekiel kunahusiana na tuhuma za visa vya vifo vya kanisani mwake kulingana na ripoti ya vituo kadhaa vya kuhifadhi maiti.
We have arrested Pastor Ezekiel Ombok Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various morgues or institutions.
Serikali vilevile imetangaza kufunga mara moja kanisa lake Ezekiel. Waziri wa usalama kwenye taarifa alithibitisha kukamatwa kwa Ezekiel akisema atashtakiwa kwa mauaji ya halaiki ya wafuasi wake. Haya yanajiri huku polisi wakiendelea kufukua maiti zaidi katika msitu wa Shakahola unaohusishwa na mhubiri tatanishi Paul Mackenzie ambaye polisi wanasema ana uhusiano na Ezekiel.
We've also taken action and closed down the prayer center going forward. So we are urging and giving information to the public that that prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out.
Wakili wake Ezekiel Jared Magelo, ambaye hakutaka kuongea kwa undani na wanahabari, anasema mteja wake hana la kuficha.
And they're doing their work, they're investigating, they will let us know what's going on. As soon as they are done.
No, perhaps what areas are they catching on?
They have no areas to catch on. They have nothing.
Huku uchunguzi ukiendelea, ilibainika kuwa Ezekiel huenda akazuiliwa na maafisa wa polisi hadi Ijumaa asubuhi, ambapo watamfikisha mahakamani wakiwa na maombi ya kumzuilia kwa siku kadhaa ili kupata ushahidi wa kutosha. Alipokuwa akihojiwa Mombasa, huko Mavueni Kilifi, waumini wake walisimama tisti wakitoa makataa ya kuachiliwa kwake au nao wakajiunge naye. Wanamtetea wakidai ana historia ya uponyaji na pia amebadilisha hali ya uchumi wa Mavueni.
Ulipoenda huko police station huko, twalala na wewe leo mpaka ada rudi hapo. Kama si hivi maandamano yaanze saa hii, si baadaye, hivi tayari.
Kanisa limefungwa, tumejaribu kusimamisha hata afisas watueleze ni nini inaendelea.
Mimi ni Mganda. Nimeshiriki New Life for good years. Wakati nililetwa New Life nilikuwa na ugonjwa ya kansa ya matiti na nilikuwa stage 4. Nilipona through maombi ya Pastor Ezekiel.
Na sisi tuko hapa, kuna wafanyakazi tu hapa kwa bodaboda. Sasa kutoka pasta atoke, hatujabeba mtu yote na hakuna pesa sababu pasta hayuko.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mahakama ya Naivasha imempata mmiliki wa bwawa